Fungu linatoka katika Mhubiri 12 mstari wa kwanza linasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja zile siku mbaya, kabla hazijaja siku zile mbaya ambazo hautasema sitakuwa na furaha katika hii.
Amina. Yaani kila jambo lina wakati wake. Kila jambo chini ya mbingu, hata na katika umri wako uliopewa, Mungu ametuwekea kila mtu nafasi ya kufanya kwa wakati. Mmoja wetu alisema, nakumbuka nilipokuwa shuleni, alipokuwa Suji, mimi nakumbuka nilipokuwa huko Parane. Kila mtu ana namna yake ya kukumbuka akiwa katika udogo. Mzee Stanley, unakumbuka nini katika wakati huo? Ulipokuwa na umri kama huu, unakumbuka kitu gani? Mzee Stanley, yani huo ujana ungeshakimbia hapa tayari ushafika kusema, mimi sikusikii.
Asante sana kwa kweli, nimekumbuka mengi sana katika ujana huu, maana na mimi nilikuwa narukaruka na nilikuwa ninaimba. Mimi nilikuwa kwenye middle school ya Wasabato pale Kihurio, inaitwa Mission School, District School zilizoko wakati ule, darasa la 6, na tulikuwa tunafanya shughuli kama hizi, lakini ninyi ni wa digital, sisi tulikuwa analog, lakini hata hivyo tulifanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo nakumbuka kweli mengi katika.
Amina. Yeye alipokuwa ni wa analogia, alikuwa anafanya kianalogia na mambo yake yalikuwa yanapendeza. Na yeye anakumbuka alipokuwa yuko shuleni. Wanafunzi, mmeona kwamba mtafikia pale. Kuna mmoja alikuja akatufundisha juu ya uzee, akasema uzee unaanza kwenye ubongo, uzee misuli, uzee mishipa ya damu, uzee mifupa, uzee ni kila kitu. Lakini ujana na wenyewe hali kadhalika unaanzia kutoka kichwani, unakuja kwenye misuli na mishipa ya damu, mishipa ya ufahamu, yote inafanya vizuri. Mama Tumaini Murungu, hebu tuambie wewe katika wakati wako wa primary school ulikuwa unakumbuka kitu gani? Inawezekana labda uko zamani ulikuwa msabato, leo umekuwa, au hata leo haupo. Ni kitu gani ulichokuwa unakikumbukia wakati wa utoto wako? Unaona, huyo ndiye kijana wa wakati huo. Karibu.
Mimi kipindi nikiwa kijana kama nyinyi, sikuwa naimba nyimbo hizi. Nilikuwa naruka jiving. Mnajua jiving? Zile nyimbo za South Africa. Nilikuwa na nguvu kweli za kuruka jiving. Lakini nyinyi watoto mmenibariki mno. Na hamtaishia hapa, mtaenda mbali. Barikiwe sana.
Amina. Yeye katika usichana wake au utoto wake kulikuwa na nini? Na hizo nyimbo za South Africa, watu walikuwa wanacheza mpaka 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 jasho linamtoka, anaendelea na upande mwingine. Lakini leo amekaa kanisani, anaona watoto wa namna hiyo. Tena kwa bahati nzuri nadhani ana mtoto wake. Kwa hiyo pia hivyo vyote hivyo tunashukuru. Sasa nimuulize mtu mmoja ambaye yeye ni mwanasheria na mtu mwingine ambaye sijui kazi yake vizuri, lakini naye nitamuuliza kwamba kazi yake inambarikije anapokumbukia vitu kama hivi. Mzee Chambiri Chacha, nimekuona hapo, hebu njoo uniambie wakati huo, yani hapo hakuna kuremba, unasema mimi nilivyokuwa zamani. Karibu Mzee Chambiri.
Bwana Yesu asifiwe. Umri huu nilikuwa miaka ya katikati mwa 80. Nilisoma shule ya Tabora Boys. Wakati huo ilikuwa ni shule ya military. Sabato kama hii pengine nilikuwa na zamu ya kulinda getini nikiwa na bunduki. Kwa hiyo muda wote wakiwa wanaimba, nilijaribu kufikiria na kutafakari kwa nini nilikataa kwenda Ikizu nikaenda kwenye shule ya secular, na nikawa na tafakari mengi mazuri ambayo niliyakosa.
Barikiwa. Hukuyakosa. Mungu wetu tumeshasema ni Mungu wa wakati, si ndio eh? Sasa kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa wakati, yeye naye kwa wakati ule alikuwa analinda, leo anajua kwamba ana ulinzi wa namna gani atakaoufanya.
Kwa hiyo kwa sababu watoto wetu wamesimama kwa muda mrefu, watoto mmechoka. Watoto unaona, yani watoto wetu hawajachoka, lakini ni jicho lililowapiga. Mzee Msiba, nikiwa ninakumbukia vizuri, siku moja ukiwa umekuja hapa kanisani, nakumbuka jinsi ulivyokuja, tulikuwa na effort pale, alafu ndio ukafanya maamuzi ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Lakini kabla ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ulikuwa na maisha ya namna gani ukiona watoto wa namna hii na nini unachokitamani maishani mwako? Karibu Mzee Msiba.
Mama Koshuma Foibe. Kwa kweli kwenye umri huu kuna mengi ambayo tunaweza kusema, lakini mimi sikuwa niko vizuri katika mambo ya kiroho. Huenda wakati huo ningelikuwa nacheza muziki. Lakini mpaka kufika hapa namshukuru Mungu amenitoa mbali, kwa sababu hata nilichokuwa nafanya mimi mwenyewe sijui. Amina.
Asante sana, asante sana, kwa sababu Yesu wetu anatutafuta wakati wowote. Yaani ukichelewa usije ukadhani kabisa kwamba umechelewa, ukiwahi usije ukasema nimewahi, lakini ukipata opportunity ya kuwa katika namna hiyo ulivyo, basi una kazi moja ya kumshukuru Mungu kwa kile alichokutendea. Nataka niwaulize watu wawili, alafu watoto wangu waende wakapumzike kabisa mpaka Sabato itakapokuwa inafanya nini? Itakuwa inapoanza. Mmoja namfahamu kwa jina, lakini mwingine simfahamu kwa jina. Kuna mama mmoja nilimuona anaitwa Mama Kirumba. Kama nimekosea, Mama Kirumba. Mama Kirumba kwanza ni wale watu wanaweza kujificha chini hivi akajifanya kama hayupo. Lakini nimuite, very good. Mwanajeshi huyo aliyempokea Yesu anakuja akiwa na jambo analotaka kusema kwamba katika umri huu alikuwa anaweza kufanya kitu gani katika maisha yake, alafu ndipo tutasema mambo mengine. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mama Koshuma bwana. Lakini nilijiunga na ASA. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mambo mengi ya kiroho kwenye chama cha ASA. Nashukuru sana, lakini nyinyi mmetuzidi.
Amina. Hawa watoto wamewazidi, ni kweli, kwa sababu ya umri na nini, na hata hatuwezi kukumbuka yote tuliyoyafanya katika wakati ule wa utotoni, wa umri huo wa kuwa shuleni na hivi. Na ni kweli wengine kabisa saa hizi tungekuwa tunaruka majoka, yani saa hizi, yani ndio ile saa imefunguliwa ya kila mtu kufanya alichokuwa anataka kukifanya. Makasino huko manini yote yangekuwa yanafanya kazi, ungekuta wengine wako huko. Kuna mtu anayesema huenda na mimi na kitu kinachoninanihi sana, naomba niseme. Mimi ningekuwa kwenye umri huo ningesema, aseme tu mwenyewe, anyoshe kidole. Kuna ambaye anaweza kusema kwamba ninataka, ninatamani ningalisema. Njoo. Nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi.